Hii ni ziara yangu kubwa ya kwanza na nimeamua kuanza na taasisi hizi tano kubwa zinazotoa tiba zenye ubingwa na ubobezi wa hali ya juu. Na kikubwa hapa nilichokuwa nataka kuoanisha ni huduma zinazotolewa katika taasisi zetu, huduma hizo za kibingwa na kibobezi, na namna zinavyoweza kuwafikia wananchi na hali halisi ilivyo ya mapokeo ya wananchi katika kuhudumiwa kwenye huduma hizo za kibingwa na za kibobezi. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo wote tumelishuhudia ni kwamba uwekezaji uliofanywa na serikali na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye taasisi hizi ni mkubwa sana. Fedha nyingi imewekezwa, lakini mashine ambazo zinatumia teknolojia ya hali ya juu, kwa mfano hapa MOI wana uwezo wa kutibu mishipa, wana uwezo wa kufungua vichwa na kutoa uvimbe wa aina yoyote, na miaka 3 iliyopita kazi hii ilikuwa haiwezi kufanywa nchini, ilikuwa lazima tufanye nje. Lakini mmeona ajali zimeongezeka, hasa matumizi ya bodaboda huko kwenye vyumba vya wagonjwa. Tumeshuhudia ajali zilivyoathiri mifupa ya wagonjwa wengi, lakini zimefanyika tiba za kibobezi. Na kwa kweli kitengo hiki cha MOI ni maarufu katika ukanda wa Afrika Mashariki mpaka Afrika ya Kati. Vile vile pale JKCI, taasisi yetu ya moyo, ni hivyo hivyo. Uwekezaji mkubwa, na sasa hivi wana uwezo wa kufanya upasuaji kwa kutumia matundu na mgonjwa akapata nafuu, akatibiwa magonjwa ya moyo, mishipa ambayo damu imeziba na kadha wa kadha. Kwa hiyo uwekezaji ni mkubwa.